Feisal Salum Toto leo amewaaga rasmi wanajangwani na zile tetesi zote ambazo zilikuwa zikiendelea ya kwamba Feisal hawezi kuondoka Jangwani, na kuna mazungumzo ambayo yalikuwa yakiendelea chini kwa chini kumfanya Feisal aendelee kubaki na wanayanga. Inathibitishwa ya kwamba hakuna mazungumzo na kila kilichokuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii ulikuwa ni uvumi tu kama uvumi mwingine. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Fei Toto ameweka picha tatu ambazo zinamuonesha akiwa nje ya Tanzania. Moja kabisa akiwa ndani ya ndege kubwa kabisa kwelikweli, lakini nyingine akiwa ndani na mandhari ni nzuri kwelikweli. Hicho si kitu kilichotufanya tukuwekee habari hii, lakini kubwa zaidi ni kile alichokiandika baada ya kuziweka picha zake. Ameandika, alhamdulillah, nimefika salama tayari kwa kuanza majukumu yangu mapya, na walipo kupangia mpango waliokufuru wakufunge au wakuue au wakutoe, wakapanga mipango yao na Mwenyezi Mungu akapanga yake, na Mwenyezi Mungu ndiye mbora wa mipango. Hayo ni maneno ya Feisal Salum Fei Toto, si maneno yangu mimi. Moja kwa moja kitendo cha kuandika amefika salama tayari kwa kuanza majukumu yake, wote tunagundua kwamba Feisal hawezi kuwa mwanajangwani tena. Kile alichokusudia ndicho anakwenda kukifanya. Lakini je, yale maneno ya kwamba Feisal anaangukia Azam imekuwaje tena? Na kama anaenda nje ya nchi, ni klabu gani ambayo imempokea Fei Toto? Dondosha maoni yako kwenye comment section.